Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye unaifuatilia kipindi hiki cha afya ya jamii, karibu tena kwenye chaneli hii ya Pharmacy_Yetu. Mpenzi mtazamaji wangu, nianze kusema kwamba wote tunafahamu ya kwamba hasira haijawahi kujenga. Hasira wakati mwingine wahenga wanasema hasira ni hasara. Mara nyingi mtu mwenye hasira ni mtu ambaye ni hatari, ni mtu ambaye ana kinyongo. Mtu mwenye hasira ni mtu ambaye hawezi kusamehe. Mtu mwenye hasira ni mtu ambaye anaweza akaua. Mtu mwenye hasira ni mtu ambaye hafai katika jamii. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo nitakwenda kuzungumzia hatua 5 za kuzungumza na mpenzi wako ambaye amekasirika. Zipo hatua 5 ambazo unaweza kuzitumia wakati ambapo mpenzi wako anapokuwa amekasirika, na naamini ya kwamba hatua hizi 5 zitakwenda kukusaidia. La msingi ni kuombe uweze kufuatana nami. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Pharmacy_Yetu, nikuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi timu ya Pharmacy_Yetu watakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umekiuliza. Karibu. Wote tunafahamu ya kwamba wanadamu, ili mwanadamu aweze kukamilika, anahitaji kuwa na mtu ambaye anayempenda au anahitaji kuwa na mpenzi, hasa pale ambapo umri wake unapokuwa unaruhusu. Sasa leo nitazungumzia mahusiano baina ya mtu na mtu, hasa wale ambao umri wao unaanzia miaka 15. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naamini ya kwamba endapo utanisikiliza kwa makini zaidi, naamini ya kwamba kuna kitu ambacho kitabadilika kwenye maisha yako, na naamini ya kwamba kuna vitu ambavyo vitakwenda kutokea kwenye swala zima la mahusiano yako. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba kwenye mapenzi kuna nyakati za tofauti tofauti au ambazo zinatofautiana. Sasa wakati mwingine tunapitia kwenye mazingira ya kukasirishana, na katika hali ya kawaida kipindi hiki huwa ni za hatari kwa sababu husababisha nyufa kubwa za uhusiano na kulifanya penzi kukosa ladha. Yaani penzi unajikuta kabisa kwamba halina ladha, inakuwa ambayo tunasema inakuwa ni tasteless. Sasa wote tunajua kwamba watu hupigana, huachana, hujeruhiana, hutukanana, hudhalilishana wakiwa na hasira. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba mtu mwenye hasira ni mtu ambaye ni hatari sana katika maisha haya ya duniani. Lakini pia ukitaka kuweza kuishi vizuri duniani, ni vizuri ukaweza kucontrol kiwango chako cha hasira, ili kwamba usije ukaangukia kwenye mitego ambayo shetani anayoweza kuwa amekuandalia. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hata hivyo niseme tu kwamba si wote ambao wanajua wafanye nini wanapojikuta wameingia kwenye hatua hiyo mbaya sana ya hasira. Tumeona watu wengi, mpenzi mtazamaji wangu, kwamba wanapokuwa na hasira, yupo mtu mwingine anakuambia kwamba yeye anapokuwa na hasira humpelekea kulia, kwamba anapolia ndipo hasira zake zinapoisha. Na mtu mwingine anasema anapokasirika basi lazima afanye tukio, na baada ya kufanya tukio ndipo moyo wake unapopata amani. Sasa nikwambie tu jambo moja kwamba kama unaweza ukawa na hasira za kufikia kiwango hicho kwamba wewe ni mtu mzima, lakini ukichukia lazima ulie ndipo hasira yako iweze kuisha, nataka nikwambie kwamba hiyo sio hali ya kawaida, hayo sio mazingira ya kawaida. Ni vizuri ukatafuta namna nyingine ya kuweza kucontrol hasira zako, na ni vizuri zaidi kuwa na mbinu mbadala ambayo inaweza kukusaidia. Zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia hasa pale ambapo unapokuwa umechukia. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunafahamu ya kwamba mara nyingi mtu anapochukia anaweza akafanya maamuzi magumu sana, maamuzi ambayo baadaye yanaweza kusababisha akawa ni mtu wa kujutia kile ambacho alichokifanya. Sasa kama unakuwa na hasira za haraka, ni vizuri kwamba tatizo unapotokea, unaposikia kupaniki, unaposikia hasira yako imepanda, jambo la kwanza, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Ni vizuri ukapata maji ya kunywa. Jitahidi kabisa unaposikia hasira, tafuta maji uweze kunywa. Ukifanya utafiti utagundua kwamba unapokunywa maji wakati una hasira, kuna kitu kinapungua, kuna kiwango fulani cha hasira kinatulia. Sasa nitakuja baadaye kuchambua namna ambavyo hasira ilivyo na mahusiano na maji, naamini ya kwamba utaelewa vizuri. Sasa hebu jaribu nikwambie kwamba ni vizuri kukumbuka kwamba ugomvi mmoja uliotokea kati yako na mpenzi wako, inawezekana wakati mwingine ukijikumbusha mlivyoanza, unaweza kubaini kuwa mlianza kama utani, lakini pia mkajikuta mmefura kwa hasira, na wakati mwingine mnaweza mkatwangana makonde, au wakati mwingine mnaweza mkatamkiana maneno makali ya kuudhi na pengine mkaamua kuachana. Mpenzi mtazamaji wangu, hakuna kitu kibaya sana kama swala zima la kuachana. Mnapoachana kila mmoja anaondoka moyo wake umejiinamia, anaondoka kwa huzuni. Sasa nianze kwa upande wa wanaume. Wapo wanaume ambao wanapochukia wanahisi ya kwamba wao ndio ambao wana haki peke yake ya kuweza kuzungumza katika familia. Yaani wapo wanaume ambao naweza kusema kwamba wanakuwa ni kama madikteta kwenye familia zao. Yaani wao hawawezi kushauriwa, hawawezi kuambiwa kitu kwa sababu tu ya sifa ile kwamba yeye ndiye baba mwenye nyumba. Sasa kila ambacho anachokiamua ndicho ambacho anachokifanya. Na mara nyingi ugomvi unapotokea baina ya mme na mke au baina ya mpenzi na mpenzi, mara nyingi makosa huwa tunayasukumia kwa mama zetu, makosa tunayasukumia kwa dada zetu, kwamba wanawake ndio ambao wana makosa. Lakini pia mara nyingi tunaona kwamba wanawake ni rahisi sana kuapologize, ni rahisi sana kuomba msamaha, lakini wanaume mara nyingi wameonekana kwamba wao ni vidume, hawawezi kuomba msamaha. Hivyo matokeo yake hupelekea mahusiano kuweza kuvunjika au kuharibika. Sasa lakini pia kuna jambo jingine kwamba wanaume wengi wanahisi kwamba kwa sababu amemuoa dada fulani anachukulia kwamba ni kama amemsaidia. Kumuoa mwanamke haimaanishi ya kwamba umemsaidia, hapana. Hata kama usingemuoa angeweza kuendelea kuishi, angeweza kuendelea kuoga, angeweza kuendelea kula, angeweza kuendelea kufua, angeweza kuendelea kuonekana mrembo. Kwa hiyo unapomwoa mwanamke usichukulie kama advantage ya kuweza kumnyanyasa na kusababisha kwamba yeye ajione ni mpweke kwenye familia, na mwisho wa siku atajiona kwamba ni kama si chochote si lolote kwenye familia. Lakini naamini ya kwamba kumwoa mwanamke, naamini ya kwamba sio kumsaidia, isipokuwa yeye ndo amekusaidia wewe mwanaume, kwa sababu bila yeye wewe huwezi kuishi. Kwa hiyo ni vizuri uwe na namna ya kuweza kuomba msamaha ili kwamba ndoa iweze kuendelea vizuri au chumba uweze kuendelea vizuri. Zingatia kwamba nimesema kwamba kumuoa mwanamke haimaanishi ya kwamba umemsaidia maisha, kwa sababu maisha yanapangwa na Mungu. Kwa hiyo wewe kama unamsaidia, maana yake ni kwamba basi Mungu ndiye amekuchagua wewe uweze kumsaidia mwanamke huyo, yani kupitia kwako wewe baba. Kwa hiyo ni vizuri pia mwanamke aweze kuheshimiwa. Sasa yote hii ni kwa sababu mlikosa, wakati mwingine mnaweza mkagombana kwa sababu mlikosa elimu ya mazungumzo, lakini pia ingekuwa mmoja wenu, hasa yule aliyekuwa wa pili kukasirika, anafahamu hatua za kuzungumza na mtu aliyekasirika, angechukua jukumu la kutuliza machafuko na kuleta amani kwenye mapenzi. Sasa tazama hatua 5 ambazo tumekuandalia za kuweza kuzungumza na kipenzi chako, darling wako, honey wako, your carpet, ambaye wakati mwingine amekasirika. Lakini pia niseme jambo moja kwamba pamoja na kwamba kuna hatua 5 hizi, lakini niseme wazi kwamba hakuna sababu yoyote ambayo ni ya msingi inayoweza kufanya uweze kumkasirikia mwanamke au mwanaume, kwa sababu endapo mmoja amekosea, ni vizuri mkakaa chini mkaanza kukosoana na kufundishana na kuelekezana kwa upendo, ili kwamba kila mmoja aweze kuelewa ni wapi amekosea, ni wapi ameenda vibaya, ni wapi ambapo amekwenda vizuri. Sasa naomba sasa niingie moja kwa moja kwenye hatua hizi ambazo naamini ya kwamba zinakwenda kukusaidia. Na nikuombe tu kwamba ufanye jambo la ungwana. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya Pharmacy Yetu, nikuombe basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali basi weka maswali yako, na sisi timu ya Pharmacy Yetu tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa Umependa kujua kupitia chaneli hii ya watu wengi ambayo inapendwa Afrika Mashariki. Jambo la kwanza, mpenzi mtazamaji wangu, niseme kwamba ni vizuri ukapunguza muhemuko, yani mihemuko ile, ni vizuri upunguze mihemuko. Sasa niseme kwamba hasira mara nyingi hujaza kifua, lakini pia huathiri mzunguko wa damu na ufahamu. Na mtu ambaye au mtu aliyekasirika huwa ni vigumu kwake kusikiliza au kutazama mambo kwa jicho la tatu. Kwa nini? Mwenye hasira mara nyingi huwa hafikirii matokeo yajayo, badala yake hutazama zaidi tukio na jinsi ya kupata ushindi, iwe kwa maneno au kwa matendo au kwa mapambano. Sasa endapo utaweza au utashindwa kudhibiti au control mihemuko yako, ndugu yangu, amini ya kwamba unaweza ukaelekea pabaya. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba katika hali ya namna hiyo ni kwamba mtu mwingine akija na busara za kutaka kumgeuza haraka haraka hawezi kumwelewa. Sasa muhimu hapo ni kuacha kumwacha, ni vizuri kuacha kujibizana naye au kumshawishi asikilize, badala yake mpe nafasi ya kusema atakavyo. Abwate aongee ajuavyo, huku wewe ukimuitikia na kumkubalia lawama zake. Basi mpenzi, mwenye makosa ni mimi, mwenye makosa ni mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Kauli za aina hii zinaweza kupunguza hasira kwa sababu atajiona kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa ni mshindi. Mpenzi mtazamaji wangu, niseme jambo moja kwamba mara nyingi kinachowagombanisha watu kwenye familia, hata wewe ambaye unanisikiliza, kinachogombanisha wewe pamoja na mume wako, kinachogombanisha wewe na mke wako, nataka nikwambie sio kwamba ni mambo makubwa sana, isipokuwa ni mambo yale ambayo ni madogo madogo, mambo ambayo wakati mwingine hata kuyaelezea kwenye jamii unaweza usiweze kuyaelezea kwa sababu ni vitu vidogo vidogo sana. Huwezi kusikia kwamba mwanaume amegombana na mke wake aidha kwa sababu mke wake anakula sana, au mke wake amevaa nguo nyingi, au mke wake yuko namna gani. Hapana, mara nyingi kinacholeta ugomvi kwenye familia ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo